Akisema ati, "Oh, walitaka kuniua." Wewe miaka yako hiyo yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life, wewe mzee.
We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdakwa Girl. So wadaku, hebu kwanza tusikize hii.
Na wamekuwa wakipiga hiyo familia kuanzia baba yake. Ile kitu inaudhi na inakasirisha, na nataka nikosoe ndugu zangu Luos. Ile kitu inakasirisha na inaudhi. Wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake na Uhuru Kenyatta, wewe unajua vizuri sana ya kwamba watu wangapi wamekufa kwa mkono ya Raila Odinga. Watu wangapi wamekufa kuanzia 2000, kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote, the worst one ilikuwa 2007, 2008. Although waliwekelea watu makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa. Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano hii ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakafunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine. Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini, nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Sijasikia ukiongea kuhusu hiyo maneno. Sijasikia ukiongea kuhusu ile supermarket iliporwa kule Nairobi. Sijasikia ukiongea kuhusu maofisi zote za UDA zikichomwa. Imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Sijasikia ukiongea kuhusu wale wameporwa masimu zao mpaka juzi saa 5 ya usiku. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi mwenye ameuliwa. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi wakikimbishwa na mawe. Nasikia unasema tu ati wewe ulikuwa unataka kuuliwa. I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu my friend. Hauwezi sidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuua watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hawa watoto 400,000 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi ya Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu. Because William Ruto leo ni Mkalenjin, hawezi akatufanyia vitu vingine tuwezi tukakubali. Lakini nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata? Mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera. Nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Ukienda Central kila mtu wako kwa shamba. Ukuja Rift Valley kila mtu wako kwa shamba. Ukienda Kenya ile ingine yote kila mtu wako kwa shamba. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande Kenya inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini. Chakula itarudi chini kulingana na mpango ya serikali, irudishe bei ya vyakula chini, na kila mtu afunge virago zake aende shambani.
Hata mimi sasa hivi nikiongea hivi natoka shambani. Nimeamkia shamba yangu asubuhi. Kando na hii kazi nyingine niko naye. Lakini hamtatuzungusha Nairobi na kufunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi ati kwa sababu mnataka nusu mkate. Na Oburu, ambia ndugu yako hiyo maneno mnaongea kuhusu Raila kuuawa, msiwache ifike hapo, kwa sababu mnaelekea hapo. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Na mnajua mimi naambianga nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Simple. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Ako na miaka zaidi ya 76. Siwezi kukubali afanye ujinga. Eh? Hatuwezi kukubaliana hii Kenya ikuwe ya mtu mmoja tu. Mwaka 40 unazungusha watu na unaongea. Na mimi nataka niwaambie, hiyo mnasema ati sijui maandamano ya Monday sijui ni ya mama yao sijui nini. Tukutane bado hapo. Tukutane hapo mkuje. Wacha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inji itasimama, inji itasimama, so nini itasimamisha inji? Mimi nikikufa leo inji itasimama? Hawa MCAs wakikufa inji itasimama? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50. Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani.
Mimi hata sina shida na hiyo. Sina shida na hiyo. Mimi mahali shida yangu iko ni hapa. Unajua wanasiasa lazima watafurugana, lazima watatukanana, unaona? Lakini kuna some point unaweza tukana mtu watu wakakuchukia bure. Na watu wanaweza kukuchukia kwa kitu yenye wewe mwenyewe uliongea. Unaona? So wanasiasa wengi wameweka ubaguzi ama wameweka ukabila ama wamefanya watu wengi wamegongana. Unaona? Na hata kando na hiyo, hebu kwanza msikie hii.
Bwana Gachagua anamwambia asinitishe mimi. Asinitishe mimi hata kidogo. Mimi niko na wafuasi wengi kushinda yeye. Kwa hivyo mimi naongea kwa niaba ya Wakenya wengi kuliko yale ambayo yeye anaongea kwa niaba yao. Nataka kumwambia tuheshimiane. Awache mambo kama haya. Anaongea juu ya hata baba yangu marehemu, mtu ambaye alichangia kwa maisha yake yote kuboresha maisha ya Wakenya hata kuleta uhuru. Anaongea kama ni rika yake. Kwa hivyo yeye ongea juu ya Raila Odinga ni sawa, lakini hapana guza jina la Jaramogi Oginga Odinga. Hapana guza jina la mzee Jomo Kenyatta. Hao wazee wamelala, wacha walale kwa amani. Wewe menyana na mimi. Mimi nimekuambia Bwana Gachagua, wewe kazi yako kwanza ulikuwa unafanya kazi kama DO.
Unahofia usalama wako na wa wale waandamanaji ambao mtakuwa nao siku ya Jumatatu?
Tumesema sisi ya kwamba ikiwa kama tutaumia kwa sababu tunapigia haki ya Wakenya, si hatujali. Hata kama wanataka kumaliza sisi, hatujali. Unaweza kuua mwili, lakini huwezi kuua moyo. You can kill the body but you cannot kill the spirit. So moyo yetu itazidi, itaishi milele na milele. Na itajulikana sisi tumemalizwa tukipigania haki ya Wakenya.
Huyo ni Raila Amolo Odinga. Wakati wa Munyoro alikuwa anatukana babake Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga Odinga. As me personally, Senje Mdakwa Gulf, mtu wa ODM kutoka kitambo sana, mtu ambaye alivotia baba kura yake, mtu ambaye amesimama na baba home and away. Hata nikimchongoa ilikuwa tu ile namchongoa tu kwa sababu ni baba, lakini deep down nilikuwa napenda baba yangu. Mimi nawaambia ya kwamba siwezi votia Wamunyoro kura. In true, bila kura yangu I win, bila kura yangu asiwin. I don't care. Mimi mtu mwenye alifanya nikamchukia, simchukii, hanilishi, hanivishi, simjui, but ni Wamunyoro. Gachagua, mimi sijaipenda Gachagua tangu atukane babake Raila Amolo Odinga, akatukana Jaramogi Oginga Odinga, Mtu ambaye mkufi mwenye alikufa hata siku ngapi, hata miaka ngapi, hata kama sisi hatujaizaliwa. Ile spirit tulikuwa nayo ya baba ilituaffect sisi kama watu. Mimi ilini affect actually. Mimi sijaipenda Wamunyoro. Hata simjui. Simjui. One thing yenye siwezi votia Wamunyoro, one thing ni mkabila. Hakuna mtu mkabila kama Wamunyoro. Mimi hata wakuje tu wanichukue, wanichinje, waniweke kwa Subaru, the truth will remain the truth. Hakuna mtu ambaye mkabila kama Wamunyoro. Hakuna mtu ambaye anagonganishanga watu kama Wamunyoro. Wamunyoro anataka ku make sure amegonganisha nyinyi na William Samoei Ruto. Muone Ruto ni mbaya, muite Ruto majina, mufanye kila kitu, but hiyo For me, mi siwezi kupewa Wamunyoro kura. Siwezi tu kusimama kwa jua na my energy. Naenda manze, mnaenda kupigia Wamunyoro kura, mimi naenda kulewa. Hiyo time siwezi. Kama mtu mwingine different atasimama kwa ballot paper, I'm ready to go. If hata Ruto atasimama kwa ballot paper, I'm ready to vote for William Samoei Ruto. But I can never vote for Wamunyoro. Mimi Wamunyoro sikumpenda kwa sababu yeye ni mkabila. Ukiangalia watu wenye wamefanya hata script za Wamunyoro, hata Wamunyoro hata shilingi 10 peke yake hawezi toa. Tulionea kwa nani? Huyo alikuwa anajiita KK. Tulionea kwa KK. Hakuna mtu wa mkabila kama Wamunyoro. Mimi naongea for free. Hii ni for free na siogopi. Na siogopi mtu. Mimi tangu tu atukane babake Raila Amolo Odinga. Hapo mimi na damu yangu na Wamunyoro ilienda. Sasa hata sio yenye shida yenye imenileta. Mahali shida yenye imenileta ndio hii hapa. Sasa baba, ngoja, brother yake Raila Amolo Odinga ambaye anaitwa Oburu Odinga anasema hivi: Raila will be buried next to our mom and dad in Nyamira, Kango, in a private burial which will only be attended by a few people. Chai! Raila ni mtu wa watu. Kama wanasema Raila akuje azikwe kwa private mahali mama yake na baba yake walilala, hatujakataa. Lakini sasa watu walikuwa wanataka kwenda kuzika Raila. Watu wamejitokeza kwenda kuzika Raila. Raila ni baba yetu. Raila amekuwa president to us. Raila amekuwa king, our king. Yaani Raila ni ule mti ambaye sasa umeanguka yote na mizizi kaanguka chini. Tukabaki hivyo. Raila amekuwa nyumba yenye sasa imeshaanguka, imebomoka, sasa hatuna nyumba. Mbona Raila aenda azikwe kwa nini? Kwa private bila na watu kadhaa. So president watakuja, niko sure Mama Samia Suluhu atakuja, niko sure Museveni atakuja, niko sure Mugabe atakuja, niko sure yani ma president na ma prime minister watakuja kuzika Raila Amolo Odinga. Lazima wawasili pale wakuje wazike Raila Amolo Odinga kwa sababu Odinga amekuwa anaunganisha nation mzima. Sasa kama wanasema Raila aziko kwa private, aje sasa? Na ngoja, naye kaburi ya Raila Amolo Odinga imeshaanza kufanya nini? Imeshaanza kutengenezwa. Imeshaanza kutengenezwa. Umeona? So Raila ye mwenyewe enyewe ilikuwa wish yake, alisema anataka azikwe after 72 hours. 72 hours which is in 3 days. Whereby most yani ilikuwa tu lazima azikwe on Saturday. Hapo ningekuwa 3 days zimeisha, which is 72 hours. Lakini bado watu wako na tamaa, watu wengi hawajaona Raila. Wanamuona kwa simu ama kwa television. Hawenyewe hawajakuja kushuhudia huyu ni Raila Amolo Odinga, tumuone ama rada ni gani. Lakini serikali imeshaamua ya kwamba wamzike Raila Amolo Odinga. Aje sasa? Aje sasa? Raila tungepewa hata kama ni 1 week, hata kama ni 2 weeks, tuomboleze baba yetu, tulie, Tujue huyu ni baba yetu, kwa sababu sahi Kenya Tanzania tulipoteza baba aliyekuwa Magufuli. Kenya tushapoteza baba ambaye ni Raila Amolo Odinga. Mungu bariki Tanzania, not Mungu bariki Uganda sasa, kwa sababu hizi baraka ni tele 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 tele. Umeona? So according to me, I make aje sasa. Alafu kitu kingine acheni niwaambie. Huyu Honorable PK Salasya, mimi nilikuwa nimempenda na roho yangu moja hivi. Hivi. If hata angesimama kwa ballot paper, nilikuwa nimpe kura. Lakini wakati aliingia tu apart, akatukana Raila Amolo Odinga, mimi na yeye tena damu ikakataa. Mimi na yeye damu ikakataa. Yes, tuko kwa siasa. Yes, ni siasa, lakini unajua kuna vitu zingine haufai kutukana mtu. Mimi naongea, haufai kutukana mtu. Mimi hapa nikasema sasa jameni, huyu mtoto mdogo mbona anatukana baba yake? Anachukua tu kamera anatukana Raila. Mnakumbukanga akiongeleanga Raila mambo mabaya. Lakini saa hii huyu ndio huyu ameongea.
So guys, I want to speak this. And I want to say that the death of Raila Amolo Odinga has really affected me so deep. And I know if there is somebody whom the love that I had for Raila was so big. And it's just like an example I remember when my sister was getting married. At one point, I didn't want her to go get married. I was young by that time. And I cried. I didn't want her to get married to the man. So I cried and I cried. I was still young, but I didn't know about, but because of the passionate love I had with my sister, I didn't want her to leave me. So when she went to the marriage, she passed away, she died when she was giving birth to her second baby, around 3 years later or 4 years later. And so maybe I don't want to talk about what happened, but Raila was deep in my heart, in my mind, and even still right now. He was like that woman whom you loved so much. Then he can come when you even differ, but she will always remain in your heart, in your mind, and in your everything. Sometimes when you love somebody so much, you always envy that person that you don't want that person to make any mistake in life. But for everything, also in our own human understanding, but for everything happens by the grace of God, by the will of God. And that is where we men, we fall short of glory. I'm on Raila Amolo Odinga, and I pray for his soul, that God may rest his soul in eternal peace. We love him. His history speaks so much. Love you. And every word that we spoke, whether good or bad, it was because of the love that we had in you, Baba Raila Amolo Odinga.
What has really hit us so bad is when you left us unexpectedly. Because the desire of my heart was that one day to see that Raila becomes the president of this Republic of Kenya. That was, if there was anything bitter, bad or good that I spoke, because that was the desire of my heart. But anyway, everything happens by the will and the grace of God. Shine on your way. Pray for us that we remain behind, that we may take this country to where you really desire to have it. I've been watching your video when you are talking about the friends whom you are, the comrades, that they tell you we're going maybe to be hanged. We'll never, but we are fighting for the Kenyans because you had the desire for a better Kenya. Pray for us, we the young leaders, that we make this country better than we found it. Thank you.
Hey, alikuwa mtu twamjua, muweke pema peponi. Alikuwa na mke wa pili, muweke pema peponi, muwekwe pema peponi. Au kuwekwa pabaya, hiyo ni kazi ya Maulana. Wacheni kidomodomo. Andiko lasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo utabeba mwenyewe. Sasa sisi ndio tunabeba mzigo wa Raila. Sisi ndio tunasikia ile uchungu yenye Raila ametupitishia. Yes, tunajua Raila amefanya watu wengi wamekufa sana kwa mikono yake. Hii naye ni ukweli. Hii tu naye ni ukweli mtupu. Raila amesababisha vifo za watu wengi yeye. Lakini tulikuwa tunampenda hivyo hivyo. But anyway, next video, finya subscribe.